Tena nashukuru. Kwa majina naitwa kocha Abubakar Ali kutoka Fountain Gate FC. Tunashukuru Mungu tumefika Arusha salama baada ya kumaliza mechi yetu ya FA. Kama unavyofahamu tumecheza mechi tarehe 12, tarehe 15 tutakuwa tuna mechi na Simba. Ni mechi ngumu ambayo sisi kama Fountain Gate tunaichukulia kwa kipaumbele kikubwa kwa sababu tunajua tunakwenda kucheza na timu kubwa yenye technical bench nzuri, yenye wachezaji wazuri. Kiufundi tumejiandaa kwa sababu mechi ya ligi ni tofauti na mechi ya FA. Mechi ya FA ilikuwa ni ya mtoano, lakini mechi hii ni mechi ya ligi. So ni mechi mbili tofauti na mipango miwili tofauti ya kiufundi. Kwa hiyo benchi la ufundi pamoja na wachezaji tumekuwa na muda wa kuzungumza kwa sababu tunahitaji sana kuwatengeneza wachezaji wetu psychologically kuwa sawa kwa ajili ya mchezo, kwa sababu ni hatuna muda mwingi wa kufanya marekebisho zaidi ya siku moja tu ambayo imebaki kuelekea kwenye mechi. Yeah. Kiufundi wachezaji wanapaswa kuadapt kwa mwalimu ambaye yuko sasa, kwa sababu kila mwalimu ana falsafa yake, lakini katika hizo falsafa mbili direct football is obvious, ni lazima iwe kwenye sehemu ya matumizi, kwa sababu unapocheza na timu kama Simba utategemea mara nyingi kuwa wakimiliki mpira, lakini sisi tunapopata mpira mara nyingi tunategemea kuwa direct kwa sababu kutumia nafasi ambazo zitakuwa zimeachwa nyuma. Kwa hiyo ni kweli walimu wawili tofauti, lakini unapozungumza kuhusiana na namna gani au staili ya walimu wanaofundisha, kila mwalimu atafundisha the way atakavyofundisha, lakini direct football lazima utaipata kulingana na mahitaji yako ambayo wewe unayataka kwa muda huo na kwa aina ya mechi ambayo unakwenda kucheza. Yeah. Fountain Gate FC imejiandaa kwenda kucheza mechi na tumejiandaa zaidi kwenda kukabiliana na kila aina ya wachezaji ambao watatumika katika mchezo. Kwa hiyo hatuwezi kusema direct tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Selemani Mwalimu kwa sababu alitoka kwetu. Tunamheshimu sana, mchezaji mzuri, lakini sisi kama Fountain Gate as a team tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo changamoto ambazo zitatokea kwa sababu mechi ni situation ambayo inakwenda kutokea direct. Kwa hiyo situation ambayo itatokea, sisi tumeshawaandaa wachezaji wetu wajue tu ni kuwa wanacheza na timu kubwa ambayo hatutoruhusu kufanya makosa mengi kiwanjani, kwa sababu kama utafanya makosa ni wazi utaruhusu magoli na hiyo itakuwa ni changamoto. So tumewaandaa vizuri hasa kisaikolojia, kwa sababu hatuna muda wa kurekebisha kulingana na muda ambao tumecheza mechi ya FA na muda ambao tunakwenda kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo nafikiri itoshe kusema watu wategemee kwa yenye ushindani na mechi ambayo itakuwa zaidi kuchezwa katika mbinu. Yeah.
Yeah, asante. Kwa majina naitwa Jackson Shiga, ni team captain wa Fountain Gate. Sisi kama wachezaji kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika nyumbani Arusha tukiwa salama, hiyo ni jambo kubwa. Lakini pili, kimwili na kiakili tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kikubwa ambacho wana Fountain Gate lakini pamoja na management wanapaswa kutambua ni kwamba tunakiri kwamba mchezo uliopita wa CRDB dhidi ya Azam FC hatukuweza kufikia malengo yetu. Kwa tuna jukumu la kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa ligi hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hivyo basi sisi kama wachezaji tupo tayari kuwapa matokeo yaliyo mema ili tuweze kupiga hatua kuelekea kwenye michezo mingine. Sisi kama wachezaji of course siwezi nika expose kwamba ni kitu gani ambacho tutaenda kufanya kesho katika mchezo dhidi ya Simba, lakini kikubwa because hatukupata muda wa kuweza kufanya mazoezi na kurekebisha kile ambacho kimetokea mchezo dhidi ya Azam FC. Lakini kikubwa ambacho sisi kama wachezaji tunapaswa kufanya ambacho tunazungumza, it's all about self awareness. Sisi tunapaswa kutambua ni kwa nini tuko Fountain Gate tunafanya kazi. Kwa hivyo tunapaswa kutambua kwamba ni jukumu gani ambalo liko mbele yetu. Sisi tunapaswa kuitetea club ili tuweze kuendelea na michezo na lakini kubaki kwenye ligi pia.